Bwana, niko na mchezaji wa Mbezi Beach Spurs Hassan Hussein, na pia ni mmoja kati ya nyota ambaye alipata technical katika mchezo malizika dhidi ya Kibada Riders. Hassan Hussein, tuzungumze naye. Hassan, uko vizuri?
Naam, niko fresh.
Mazoezi yanaendelea, pengine hali morali ya kikosi chako iko vipi?
Sisi hatuna pressure. Sisi tuko fresh kwa sababu unajua practice make it perfect, eh? Kwa sababu tumetoka mbali, afu ni mara ya kwanza kuingia kuna hii ligi, ni mara ya kwanza kushiriki kuna hii ligi, afu tumefika mpaka playoff is a good step. So wenyewe hatukuwa na plan hizo for this year. Lakini ndo hivyo tumemake a step kwa anyone who comes in front, we are ready.
Ni mara ya kwanza mnashiriki katika michuano hii, na katika mara ya kwanza hii pia unapata technical ambayo katika mchezo wa playoff hautakuwepo katika mchezo kutokana na adhabu uliopewa. Hii pengine kwa namna moja ama nyingine kama mchezaji umeipokeaje?
Mimi kwa kutokana na hili sitaongelea kwa sababu hiyo nitaachia uongozi sana sana. Yeah. Me, I'm just ready for anything. I'm just keep on doing practicing. I'm ready.
Ni mmoja kati ya mchezaji ambao ulikuwa unajituma sana ukiwa uwanjani na umesaidia kikosi chako kufika katika hatua hii ambayo inakwenda kufika, lakini ni mchezaji pia ambaye umekuwa na machachari mengi katika uwanjani. Pengine ni uchu wa nafasi ambayo umeipata ya kushiriki katika michezo hii, michuano hii.
Hapana. Basketball is a hobby, afu pia is a talent. Lakini in personal kwangu mimi basketball is like for life. Nimeanza nikiwa mdogo sana. Kwa ndoto zangu zilikuwa hizi. Ndoto zangu zilikuwa kufika hapa nilipo. Kwa ndo maana I'm still working hard kufika mbele zaidi. Yeah.
Pengine kipi ambacho pengine upo na kikosi unafanya nacho mazoezi licha ya kukosa mchezo huo, lakini pia unashiriki moja kwa moja, kipi ambacho unakiona katika kikosi chako?
Kikosi changu kiko ready. Yeah, kikosi changu kiko ready. They are very much ready. Yeah.
Kipi cha kuzungumza kuelekea katika mchezo huo?
Cha kuzungumza is a hard game, we respect it, but they have to be ready. Yeah, and we are ready also.
Yani
They have to be ready and we are ready also. Kwa ni mchezo mgumu, tutazingatia discipline. We are ready. Sisi hapa tuko tayari kufika mchezo mpaka wa mwisho, finals.
hii adhabu uliopewa imekupa funzo kwa namna gani?
Hii adhabu nilopewa imenipa funzo ku control my tempers. Yeah. Ku control my tempers especially nikiwa uwanjani. Yeah.
Pengine kuna namna ambavyo imekutouch kwa namna moja ama nyingine. Kipi ambacho pengine unaambia kama ushauri wa wachezaji wenzio?
Nawapa ushauri wachezaji wenzangu kwenye basketball is all about mental. Ndio maana watu wengi wanaocheza basketball ni watu ambao wasomi, wenye pesa, unajua. Kwa hiyo nachowapa somo wenzangu is just when they play they have much to use mental. Unajua, kwa sababu yule mimi nampongeza mwenzangu alionifanya nipewe ile technical kwa sababu alitumia akili kuni distract mimi uwanjani ili nitoke kwenye game. Ushaona? Na alifanya the right moment, ref alikuwepo hapo na pia ikasaidia, ushaona? Kwa hiyo it's just let's don't play with emotions. Let's just play humble, let's use mental. Yeah.
Mimi nikushukuru sana.
Thanks man.
Asante sana.